Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Tupo na RAYVANNY pamoja na mpenzi wake Paula. Naona siri mambo ni burudani, mambo ni mazuri. Wawili hawa wanapendana sana. Sasa RAYVANNY ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha yuko na mpenzi wake wakienjoy kabisa maisha, wanafurahi. Katoto sasa hivi ni kapole sana kikweli na hakana mambo mengi. Sasa hivi ka Paula kanaonekana kanamheshimu sana mpenzi wake ambaye ni RAYVANNY. Na jana RAYVANNY pia aliweza kutoa sifa nyingi sana kwenda kwa Paula kipindi cha Big Sunday Live kilichokuwa kinarushwa jana na Wasafi TV, akiwa kikiwa kinaongozwa host wakiwa ni akina Liliomi, Raymshana pamoja na mwanadada Amigel. Waliweza kuongea mambo mengi sana. Hebu kwanza tuangalie video ya RAYVANNY pamoja na mpenzi wake Paula wakiwa kwenye gari, alafu mdada huyu akiwa amemwegamia kwenye bega, vitu kama vile. Mambo ni mazuri sana, mapenzi yametaradadi. Alafu tuje tukuone watu walikuwa wanazungumzia nini. Kama hivyo kuangalia video, sasa hivi RAYVANNY ameshaamua kuweka wazi kabisa yeye pamoja na Paula mapenzi ni moto, mapenzi ni burudani. Jana bana kwenye Big Sunday Live aliweza kuuliza swali na kuambia kwamba kati ya Paula pamoja na Fahyma, nani ambaye ulikuwa na hisia naye sana au una hisia naye sana unampenda kuliko mwingine? RAYVANNY yeye alishindwa kujibu ile swali na kusema kwamba kwa hapo siwezi nikajibu swali hilo kwa sababu kila mtu nikaanza kuelezea kwamba huyu alikuwa hivi kwa sababu kila mtu anakuwa na sifa zake. Kuna sifa ambazo RAYVANNY anazo Paula hana. Kuna sifa ambazo Paula anazo Fahyma hana. Kwa hiyo hicho inakuwa ni kazi ngumu kuanza kuelezea, itachukua muda mrefu sana kuanza kuelezea kwamba okay, Paula yeye bana yuko hivi, anafanyaga hiki na hiki, RAYVANNY anafanyaga hiki na hiki, lakini yeye anavyodai kwamba siwezi kuelezea hilo swala kwa sababu kila mtu ana sifa zake. Kuna mwingine atakuwa ni mpole, kuna mwingine hana kiburi, kuna mwingine ana heshima, kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine anapenda pesa, kuna mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuanza kuelezea ni yupi ambaye ananifurahisha kwa wakati ule au kwa wakati huu. Lakini kifupi ni kwamba kwa sasa hayupo na Fahyma, yeye yuko na Paula. Akauliza kwamba sasa kwa mfano umeshindwa kumtaja ni yupi ambaye ni mwanamke ambaye anaweza kwa sasa yani unahisia naye sana, una vitu kama vile unampenda kuliko maelezo. Tuambie, ikitokea labda umepewa nafasi moja kati ya uchore tattoo ya mtu mmoja wapo kati ya Fahyma pamoja na Paula, wewe utachora tattoo ya nani? Kidogo hapo mwamba akaanza kujikanyakanyaga pale, lakini mwisho wa siku akaja kusema kwamba tachola ya Paula. Kwa hiyo ya Paula tunaweza kusema kwamba Paula ndo alipata nafasi kubwa sana, au kwa sasa ndo yupo kwenye moyo wa msanii RAYVANNY. Yani RAYVANNY asivyo kashanasa pale kwa Paula. Anasema kwamba ikitokea nafasi ya kuchora tattoo moja atachora tattoo ya Paula. Kwa hiyo Paula ndo mwanamke ambaye anampenda by the way. Na ukiachia hiyo pia aliweza kuulizwa kuhusiana na swala la mimba. Paula inasemekana kwa sababu hizi zinasambaa sana kwenye peji za udaku, kina Juma Lokole, kina nani, watu wengi sana wanaongelea kuhusiana na mimba ya binti huyu kwamba sasa hivi ni mjamzito. Aliweza kuulizwa RAYVANNY kwamba RAYVANNY, tunasikia sikia sana kwamba mwanamke huyu binti huyu ambaye ni Paula sasa hivi ni mjamzito, ndio maana hata mitandaoni kidogo kapunguza zile photoshoot, asivyo hata kama akiposti kwenye Instagram yake anaposti matangazo ya endorsement zake zile ambazo za nywele pamoja na pads. Sasa hem tuweke wazi kwamba huyu binti kweli ni mjamzito au ni story tu za watu ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni. RAYVANNY akasema kwamba kuhusiana na mimba hapana, hana mimba, lakini lisemwalo lipo. Lakini RAYVANNY kakanusha na kusema kwamba binti yule hana mimba. Watu wanabaki wanajiuliza, wanabaki na doubt, lakini kwa sababu mastaa wengi huwa hawapendi kutangaza ni mjamzito kwa sababu wachawi ni wengi ukweli. Hata mimi siwezi kuruhusu mpenzi wangu atangaze ujauzito wake kila sehemu, au yeye RAYVANNY aende public afike aulizwe una mke wako na mimba, aseme ya ndio ana mimba, wakati mwanamke mwenyewe hajatangaza kwamba kawaambie mimi ni mjamzito. Kwa tusubiri kama itafika time, kama mambo ya baby shower yatakuwepo tutaona, lakini mimi naamini kabisa lisemwalo lipo, kwa sababu na kama alipo basi laja. Watu wengi sana wanakuwa wanahusisha kwamba ana mimba na mimba na mimba.
Lakini RAYVANNY kakanusha na kusema kwamba hapana. Akauliza swali jingine kuhusiana na kwenda kusoma. Inasemekana Paula anataka kwenda kusomea South Africa, anataka kupelekwa kule South kwenda kusoma chuo. RAYVANNY, na wewe ndio unayesemekana unataka kumpeleka kule South Africa. Je, hili swala linakwenda ndani yake? Lakini RAYVANNY akaja kusema kwamba sio mimi, lakini huu mpango wa kumpeleka kusoma kule upo na ulipangwa na wazazi wake. By the way, Kajala mwenyewe mama mtu ndo alipanga kwamba mtoto akasomee, atenda kusoma nje. Lakini RAYVANNY akasema kwamba sio South Africa kama wanavyosema watu, ni sehemu nyingine, lakini sio Tanzania, ni nje ya nchi. Kwa hiyo tutegemee Paula kumuona anaondoka Tanzania na kwenda kusoma nje. Kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani kwenda kumuona Paula, itafikia kipindi mtamisi Paula atakuwa ameenda kusoma. Ni RAYVANNY alikuwa anajaribu kujibu maswali tofauti tofauti kuhusiana na Paula, kwa sababu sasa hivi ndio mtu ambaye wanaongelewa sana mtandaoni. Sasa hivi ndio kiki ya mjini, ndio story kubwa sana mjini na kunaongelewa. Inaweza kupita siku moja mbili ikatufanyia tukio likafanyika, Paula na RAYVANNY wakaanza tena kutrend mtandaoni. Kaulizwa pia na swala la ndoa, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma RAYVANNY aliweza kuposti na kusema kwamba "I can't wait for my wedding." Lakini pia Paula tunakumbuka ilikuwa kama kwenye tarehe kama 10 hivi mwezi wa Agosti, mwezi huu alisema kwamba tarehe 22 itakuwa ni siku ambayo atafunga ndoa. Hiyo tarehe 22 Agosti ndio ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa RAYVANNY ambayo party yake aliweza kuifanyia kule Nairobi nchini Kenya. Sasa aliweza kusema kwamba Paula aliuliza swali kwamba ndoa lini pamoja na RAYVANNY. Yeye akasema kwamba ndoa itakuwa tarehe 22 Agosti. Hiyo ilikuwa ni Paula. Lakini RAYVANNY jana alipoulizwa kwenye Big Sunday aliulizwa kwamba ndoa vipi, kwa sababu kuna unaona sana unaona unaposti mambo ya ndoa, imefikia wapi mpango wa ndoa? RAYVANNY akasema kwamba ndoa ile haipo, lakini ipo, lakini sio kwa sasa hivi, soon itakuwepo. Na mtu akikwambia soon, tegemea kwanza hata mwakani pia ni soon. Mashabiki wakauliza kwamba labda inawezekana mwaka huu, akasema kwamba soon, endeleeni kusubiri tu, ikifika wakati tutaona ndoa inafungwa ya RAYVANNY pamoja na mrembo Paula. Hiyo nisiwe na maneno mengi sana, hizo ni baadhi ya vitu ambao maswali ambayo aliweza kuulizwa RAYVANNY pamoja na watu mashabiki pamoja na kina Lilion, naye akajaribu kujibu kuhusiana na nani anayempenda kwa sasa, akichagua kimbaya achague mtu mmoja amchore tattoo, atamchora nani? Akasema kwamba atamchora Paula. Akasema kuhusiana na ndoa, kuhusiana na shule, kuhusiana na mimba, yote akawa amejibu kama nilivyokuelezea. Nisiwe na maneno mengi sana. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza lakini kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kulike na comments, kutane on notification baada ya kugusa neno subscribe ili kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.